Na sisi Yanga nkambi popote, Jumamosi kitaumana, lazima moto wake ni Mudathir bwana. Mnaanzaje kutoka? Yeye anaanzaje kutoka? Wapi wanatokea? Sehemu gani anatokea Mamelodi Sundowns? Kwa quality ipi atoke kwa Yanga? Nikuhakikishie Mamelodi Sundowns anaenda kutupa daraja jepesi mno la kwenda nusu finali. Anaenda kutupa daraja jepesi mno la kwenda nusu finali. Pengine hata tungepangiwa ASEC angekuwa mgumu kuliko Mamelodi Sundowns.
Huyu Masandawana.
Masandawana, watoto wa bondeni kwa Mandela tuliowapa uhuru sisi, lazima watuachie pointi, watuachie magoli mengi, watupe daraja la kwenda nusu finali.
Kwa maana kila unapopita njiani story ni Yanga na Mamelodi, story ni Yanga na Mamelodi. Kama hakuna mechi nyingine, unadhani kwa nini?
Ukubwa mechi hii kubwa shekhe. Nani ana mpango wa kuzungumzia dunduka gani? Ana mpango wa kuzungumzia mechi na Al Ahly? Hakuna mtu yoyote anayekaa hapa chini aanze kuizungumzia mechi ya Al Ahly na Simba, hakuna. Hata wao viongozi wa madunduka, mashabiki wa madunduka wote wanaiwaza hii game. Wao wanajua safari yao imeisha, sasa hivi wanachoiwaza Yanga. Bas. Bas. Na watoboi. Na watoboi.
Utakuwa Al Ahly au utakuwa mzalendo?
Mimi si mzalendo. Yaani mimi kauli naipinga na si mzalendo. Mimi nitakuwa Al Ahly tu, ndio maana ya timu utani wa jadi. Sasa utani tukataniane wapi? Jambo la kitaifa fanya vizuri. Muda mwingine utani unakupa wewe nguvu ya kuboost. Mimi nitakuwa mpinzani.
Kwa hiyo unawatangazia kabisa sasa hivi.
Na watangazia mimi Al Ahly. Mimi Al Ahly. Mwarabu. Ismi Abdurrahman Fumarson bin Mjeji anta fil Al Ahly kwa Mkapa. Awapiga madunduka. Shughuli imeisha.
Mashabiki wa Simba wanasema msibani ndio kiingilio bure.
Sawa?
Wao wanashangaa nyinyi mnaikaje bure?
Sawa, simsibani sawa. Viongozi wa Simba na klabu ya Simba ina saumu, kwa maana ina njaa. Wanataka yale mapato wagawane wapate pesa za sikukuu ambazo sisi wananchi hatuna shida nazo. Njoeni wananchi bure mkacheze, mkashuhudie burudani kwa wananchi. Hii mechi sio ya kushindana kujaza uwanja. Hii mechi ni ya kutaka kwenda nusu fainali. Nimemsikia mchambuzi mmoja pale. Tuache. Kwa hiyo mimi niwaambie tu, sisi tunataka kwenda wapi?
Nusu finali.
Nusu fainali. Hatutaki kujaza uwanja.
Kwa hiyo hata mkiwa wawili, mkiwa watano, nyinyi mnataka nusu finali.
Sisi tunataka nusu fainali. Tunataka nusu fainali.
Msemaji wenu kasema pale Mamelodi wanaweza wakalia Benjamin Mkapa kama CR Belouizdad walipigana, basi Mamelodi wanaweza wakalia.
Sio watalia tuna watauana. Wakina Zwangedaba sijui Zuena watauana kina Nzwane wale. Subiri uje uone. Yanga hii ndio itaishangaza Afrika.
Yanga hii.
Ndio itaitikisa Afrika. Nakwambia Mamelodi hataamini kitachomtokea Benjamin Mkapa. Ule uwanja atauona jahannam. Wananchi wanapiga simu ziite, huku wengine tunaomba dua Mwenyezi Mungu asipokee. Dada deki, unatoboa wapi? Wapi unapotobolea? Sehemu gani? Lini? Tukutane Jumamosi.
Unizungumziaje siku ya Mudathiri? Tuliona Pacome, tuliona Aziz Ki, tukaona Baka. Sasa hivi ni zamu ya Mudathiri, unayazungumziaje?
Inaenda kutiki. Mudathir ipo kwenye form, kila mechi anajitahidi ashinde na anaonyesha kiwango kizuri. Kwa hiyo tunaamini gemu yake ataitumikia vizuri. Lile jasho analopambana Mudathir wataenda kupambania wachezaji wengine. Na inshallah tulichowafanyia si Arab Belouizdad wa Arabu wakaumana mule ndani, basi ndio kitachoenda kumkuta Mamelodi Sundowns. Afrika sasa hivi kila mtu anaipinga Yanga hawezi kutoboa. Subiri baadaye uje uone.
Kila mtu anasema nilisema mimi.
Nilisema subiri. Sasa subiri.
Kama ikitokea Yanga ameshindwa kufuzu, mna chochote mnachomdai engineer?
Inatokea wapi?
Kwa mfano.
Kwa mfano upi? Huo mfano umeutolea nani? Kwenye kitabu kipi? Kaandika nani? Ngugi wa Thiong'o? Iko kitabu kaandika nani? Kaandika Shaban Robert. Mpaka waseme kwa mfano, haitokei kwa mfano, tunafuzu.
Na kule sio wanasema
Haitokei, tunafuzu.
wana robo finali tano, nyinyi mna robo finali moja, mna kelele wanasema.
Kaka, tunafuzu. Tuna robo finali tano, sikakaa dunduka hapa miaka yote. Dunduka kama miaka yote haja kwenda robo finali. Sisi tunafuzu. Asante. Tunafuzu.
Ogopa Mungu na teknolojia.
Tunafuzu. Wananchi tunafuzu.
Hapa hapa ama mechi inaenda kwa
Hapa hapa Benjamin Mkapa kwa kule tunaenda pia, tunaenda kupiga mpira mwingi tunatulia. Alafu South Africa ndio itajua kumbe Brazil wanafaa kuwa hawa hapa hawa. Kumbe wa Brazil wa Afrika wanafaa kuwa Dar es Salaam Young Africa. Tutaishangaza Afrika. Nikiongea sana swaumu.
ukifunga Mamelodi ni sasa umezifunga timu ngapi za Afrika?
Nyingi mno. Nikimfunga Mamelodi nimeifunga Madunduka Simba, nimeifunga Afrika, nimemfunga Motsepe. Kwa hiyo umati wote nitakuwa nimeukanda.
Waambie mashabiki wa Young Africans kuelekea huo mchezo na simu kwa namna gani zinatakiwa ziite.
Wananchi simu ziite, mpigie na mwenzio, kwa Mkapa umuite, pale ndio machinjio, tena wala usisite, Mamelodi, Mamelodi ndo kifo cha walete, mamonyo kwa udongo wa Masandawani.
Shukrani.
Asante.
Hakuna timu ambayo wamefikisha timu mbili hatua ya robo finali. Ni Tanzania pekee ya Mama Kizimkazi imefika hatua ya robo finali. Kwa hiyo hii simu inamuhusu mama yetu Samia Suluhu Hassan, tukimpongeza na tukimwambia mama, sisi wana michezo tuko nyuma yako. Unafanya vizuri kwenye sekta nyingine, hatuwezi kuzizungumzia, ila sisi watu wa harakati wa michezo tuko nyuma yako na tunaenda kusupport. Simu ya pili tunawapigia viongozi wetu wakiongozwa na rais wetu Engineer Hersi Said pamoja na kina GSM pamoja na Arafat pamoja na bodi yote ya udhamini wa Yanga kwa namna ambavyo wameifanya Yanga yetu leo hii tuna enjoy kucheza na timu kubwa, tena tukienda soa nyonge. Mimi sidhani kama tungekuwa na kina Molinga wale, sidhani kama hii mechi ingekuwa ina mvuto na sidhani kama tungefika hapa, lakini leo tunao kina Pacome, tunao kina Mudathiri Yahya, tunao kina Aziz Ki. Simu ya tatu tunawapigia mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans popote walipo, tuwaambie kwamba GSM wametoa zaidi ya milioni 200 kuwanunulia nyie mashabiki wa mzunguko kuwepo pale. Nitakushangaa wewe ambaye utabaki nyumbani uji uwanjani kuja kuona soka lako, timu yako ikicheza soka safi. Simu ya nne tunawapigia wachezaji wenzio wakina Mudathiri Yahya. Kama Mudathiri Yahya anacheza namba 6, namba 8, lakini anahusika kwenye magoli mengi. Kama mwenye siku yake unamuona anakimbia kilomita nyingi uwanjani, wewe ni nani usikimbie? Benchi la ufundi, watu wote. Lakini simu ya tano tunawapigia wakazi wa South Africa, watuandalie sehemu nzuri ya kulala, watuandalie sehemu nzuri ya kufikia. Sisi tunakuja na ushindi kodo kodo, ushindi ko tunaita mtaani. Lakini mechi hii ni mechi ngumu sana, ila ni mechi ambayo kuionyesha wanayanga kwamba tunahitaji kufanya vitu vizuri, kwa sababu Yanga ikifanya vitu vingi vizuri watu wengi wanaibeza. Tumemfunga Belouizdad. Kabla hapo walisema Belouizdad timu kubwa sana, Algeria akachukua ubingwa mfululizo katika rinki wana mchezaji wa bilioni 6, bilioni 10, yani nyewe bajeti yenu ya bilioni 20, wenzetu wachezaji wawili. Tukamwambia sawa, ila hapa ni Benjamin William Mkapa, hapa ni ardhi ya Mama Samia Suluhu Hassan na hii ni Yanga. Kala chuma nne wamesema wale ni Wapemba waliochangamka. Umeona? Leo hii mechi ya Mamelodi kila mtu anakuambia Mamelodi mzuri, Mamelodi akiwa wewe na anakuwa vizuri. Mimi nakuhakikishia ndugu yangu, siku ya Jumamosi saa 6 kuna maneno mengi yatatoka. Mamelodi kajivunja, Mamelodi sasa hivi mchovu, Mamelodi msubiria akiwa South Africa. Kwa hiyo sisi hatuangalii maneno nani na nani. Sisi tunamkandamiza yoyote ambaye atahusika pale, basi tunampiga na tunaendelea na maisha mengine.
Katika simu tano hizo sijaiona simu ya mtani.
Sasa mtani hayupo. Unajua sisi tunacheza mechi zetu, wao ukiwaambia mshabiki yote ya Simba sasa hivi wameenda kununua majezi ya Mamelodi, unamuuliza kwani wewe kati ya Simba na Yanga nani anaanza kucheza? Simba. Mbona uisupport timu yako ikicheza na National Al? Kwa maana hiyo Simba washatoka, kwa hiyo wanataka na sisi tutoke, yani tutoke wote. Na Waswahili wanakuambia msiba wa mzee akifa kala chumvi nyingi, akifa kijana alikuwa na ndoto zake. Kwa sisi ni vijana, wanataka tukatishe ndoto zetu tuingie katika msiba wao, ila sisi hatuwezi kuwazungumzia, na ni marufuku mshabiki wa Simba, mshabiki wa Yanga kuizungumzia Simba kwenye mazungumzo yao ya katika mazungumzo yetu sisi. Sisi tuko na Mamelodi, focus yetu Mamelodi. Wao waache wavae jezi ya Mamelodi ile Ubuntu si nini nini, waendelee kuwasema Mamelodi wazuri, tutawapigia simu. Wakati tunawapigia Mamelodi na sasa hivi tayari Mamelodi wamemtafuta hadi mkalimani, kaweka Kiswahili. Sasa tunapomfunga goli 3 pale, mkalimani huyo huyo awawekee vizuri kwamba Yanga ndo timu kubwa, sisi Mamelodi ni underdog. Andike Kiswahili tuweze kuelewa.
Ilikushtua baada ya kuona posta ya Mamelodi kuambia jamani, tuko sawa?
Sasa mimi hajanishtua, ila nilijua tu. Kuna yani wakati serikali inaendelea kusupport vilabu vyetu tushikamane. Hapa hapa kuna msaliti kaenda kule kawaandikia kawatumia, na ule mwandiko tunaujua mwandiko wa nani?
Wa nani?
Anajulikana kaka.
Ahmed Ally
Mimi sijamtaja jina ila anajulikana ule mwandiko, si unauona kabisa.
wa Kisugu,
Yani uandishi yani herufi kubwa na juu na nini imechanganyika. Unajua huyu nani kaandika.
Mziwanda.
Anaweza kawa ni yoyote huyo, lakini mimi sijamtaja jina. Sasa waendelee kuwaandikia na sisi kama wezi tutawaandikia sisi tunavyomfunga goli 3. Yani amini usiamini, utake usitake, mpira unadunda, ila Mamelodi kakanyaga. Kwa sababu mpaka sasa hivi ukiangalia Yanga na Mamelodi Mamelodi anaweweseka, ila Simba ndo anaweweseka zaidi. Yaani sisi wenye mechi yetu tuko tunajimwamba fai, tunaendelea kuenjoy, ila wao ndo utasikia hao Mamelodi wana mtu sio anaitwa Mokwena, sio kuna mtu anaitwa Shalulile. Sasa Shalulile sisi tunaye Baka.
Themba Zwane.
Sisi tunaye Baka, mchezaji ambaye, na nikupe siri, Ibrahim Bacca ndo mchezaji ambaye katika AFCON amefuatiliwa na mascout wa Manchester United kwenda kuchukua nafasi ya Maguire. Ila sisi hatuzungumzi na email zipo, ila tumekausha. Ila wao sasa, Shalulile, oh sijui nani, kama wana kipa mzuri hata sisi tunaye kipa wa kafu, kama ana beki tatu mzuri hata sisi tunaye, kama namba mbili tunaye. Na pale Daktari Aucho nikwambie tu, mi juzi Jumamosi Jumapili nilikuwepo kambini. Aucho ali anywi, analia, anakwambia nawataka Mamelodi, hata kama mguu mmoja utakuwa umekatika, nataka nicheze nao, niwaonyeshe kwamba Tanzania klabu yetu ya Yanga tunaye kiungo ambaye ni mzuri. Watu wanatubeza kwa sababu Yanga tunachukulia na poa, tuko hapa Tanzania. Tusingekuwa Tanzania Yanga ingeimbwa sana. Wewe angalia namna ambavyo South Africa wanavyoiogopa Yanga, namna ambavyo kocha wao kwanza, kocha wa Mamelodi wakati anafundisha, wakati Gamondi anafundisha Mamelodi, kocha wao alikuwepo anafundisha under 17 huko pale pale, alikuwa anaenda kumwambia Gamondi, hapa nafanyaje, nikitaka ushindi nafanyaje? Tunaye CEO wetu.